Aha, and this is Siasa Corner ndani ya Bangu Radio.
Kama kawa maze, brief in brief hapa.
So brief.
Yeah.
Sijui nini na prezo wetu.
Ehe.
Prezo wako, wachana ule msanii.
Oh,
Prezo sasa.
WSR. William Samoei Ruto.
Sijui nini mbaya. Jamaa ako tu na hasira.
Oh, anger issues. Bwana sasa tukana kila mtu. Yaani like mazee anatuweka kwa box fulani. Kama uendani na vitu anasema, we unanikwambia we ni stupid. We ni pepo, we ama pepo.
We ni pepo.
Ama akili ya uko nayo timamu. You are mad.
Jamaa hataki public participation.
Maze kwanza historia ya ku vaccinate mang'ombe ati ndio ziache kushuta.
Mang'ombe.
Hey bro, that's the lowest we can go. Alafu kitu fulani unajua mimi venye naijua, unajua hivi hii vaccination ni sisi wa Kenya tunatestiwa kwa mang'ombe zetu.
Kweli.
Haijai testiwa kwingine, hakuna pali imefanywa hii kitu. So ni sisi mazee tunatestiwa.
Kweli.
So unaona when a Kenyan come to ask and the president, the first thing anamwambia ni mimi nakushow, wacha kwa fala, wacha kwa mjinga, unaget, hujaienda airport.
Unaongea na hujaenda airport.
Airport inabi mazee tunaenda airport lini by the way? Kwa wenyewe sasa pia mimi sitaki
Hiyo nayo ni personal. Mimi pia
sitaki kuitwa mjinga jo. Mimi sijafika hiyo area. Nimefika tu nje.
hizo tu
Nataka kuingia ndani.
naingia tu ndani, natoka hapo nje tuingie.
Tuingie tu ndani mazee, tukue among the members that sisi we are not stupid, Mr. President. Siko ubaya, umejam sana bro. Sasa hata niko sure utaanza kutukana hadi tuseme hadi watu wako close na wewe.
Hiyo ni kweli.
Na hata utastukia umeanza kutukana the tuseme international community.
Na
Yeah.
unajua status zenye president wetu ako nayo, is it advisable akuwe na hizo manners? Unajua kuna manners fulani yenye unafaa ujicompose as a president.
Yani palimefika, yani ni kama hatambui na hataki kuambiwa, na sasa hadi anajisahau. And then Kenya nashuku basi ndio ifike point mtu anaweza kasira hiyo, inamaanisha kulikuwa na something involved, either do ama interest fulani. Ni kama venye do nishakulipa unifanyie shughuli and then jamaa fulani kama akatize shughuli, so unaweza
Ama mwana hata arudi. Unajua sasa pia hii Kenya mambo ni mingi.
oh, yani alafu anafeel ni kama Wakenya already washajua like prezo si hatukuamini.
Hiyo na ni kweli. Hata mimi mpaka sasa hivi simwamini.
Saa hiyo kitu inampea hasira, yani like sasa nyinyi mnanibebanga aje, una get?
Na yeye ndo alipoteza hiyo trust. Mimi siku obvious nikikudanganya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Sasa like pia yani hiyo ushanizoea, una get? Alafu sasa unajua washaeka ile design yao. Prezo mwenyewe niko sure kuna time ataanza kusema mnanibeba na kama matako zenu. Niko sure tafika hiyo point, boiling point, mazee atajam tu na sikia amesema kitu kaa hiyo.
Kweli.
But niko sure ni ajicompose tu, ni urezo.
Hiyo na ni kweli.
Hatuna president mwingine as we speak. He's our president, yeye ndio national unity, yeye ndiye anatu represent pale nje.
Yeah.
So language inafaa kuwa fiti on his end.
Kweli. So those close to the president,
Okay, hata tukiwapea hivyo advice close to the president and tutasikia yeye ndio advice advisors.
yeye ndio advisor.
Sasa hawa watu close to the president hata ndio kumfikia wanatetemeka, inakuwa ngori.
Wanatetemekaga.
So ni yeye tu, atulie tu. Yeah, we have no otherwise.
Kweli.
Yeah. That's all bro.
Kaboom.